Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho.
Ya kujaribu kuchochea Wakenya, ndio wale wamefika kwa machifu, ati machifu wafanye kazi ya Azimio.
Mambo ya siasa ni kama upepo, inaweza panda, inaweza shuka, inaweza simama.
Hawa watu tayari wanajua tutawashinda, wanataka kuvuruga hii uchaguzi. Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Murang'a, vile nawaambia Wakenya wote, musikubali hawa watu watuharibie Kenya yetu.
Karibu sana ndani ya Longa Media. Jina langu ni Ventus Mgala na siku ya leo tuna makala ya siasa.
Hawa watu tutawashinda asubuhi na wataenda nyumbani na they have no comeback.
Unajua kwamba nchi yetu ya Kenya ni mkondo wa lala salama, bado karibu siku 11.
Tunaelewana jameni?
Leo niko na mgeni wangu wa kila siku, lakini ni masiku hatupatani katika chaneli hii. Karibu sana.
Shukrani sana.
Umekuwa wapi?
Nasema kwamba Nairobi mambo ni mengi, muda mchache pale.
Hai, hii Nairobi tangu siasa ianze, kwani ulihamia mrengo mgani huo?
Unajua nimekuwa nikitafuta kiti hapa na pale, kwa hivyo sema kwamba mambo ni mengi, lakini muda mchache. Licha yote 9 10, nasema kwamba shukrani sana kwa kunialika tena ndani ya chumbani hapa Longa Media, nasema kwamba shukrani tena sana.
Tukianza kabisa, unajua kulikuwa na mdahalo wa manaibu wa rais ukapita, tukakuja mdahalo wa marais wenyewe, ukaona na mishe mishe pale. Kama wewe ulikuwa na mtazamo upi tukianza na mdahalo wa manaibu wa rais?
Kusema kweli Kenya ni nchi ingine. Yaani kusema kweli mimi napenda nchi yangu ya Kenya.
Ndio.
Na katika mdahalo nilipokuwa naangalia mambo ambayo nilikuwa natarajia katika mdahalo huo sio yale ambayo nilikutana nayo kiuhakika.
Ndio.
Kwa sababu katika mdahalo huo ambapo ulikuwa unamshirikisha Martha Karua na Gachagua pale.
Ndio. Unajua hao ndio vigogo. Unajua sehemu ya kwanza ilikuwa ule wa Wajackoyah na ule wa Agano Party. Alafu pale saa 2 basi hapo ndio ilikuwa sehemu kubwa kabisa. Je, waja nani Martha Karua na Rigathi waliweza kuzungumzia agenda ama walikuwa wanasemanga bila wanasema kuwa personal?
Kivyangu vile nilikuwa naangalia na nikitazama, naweza kusema kwamba ndio walikuwa wanaongea, lakini unapata mwingine alikuwa personal sana.
Ndio. Ndio.
Unapata kwamba tukimzungumzia Gachagua pale, unapata kwamba yeye alikuwa anavamia rais sana, anasema venye rais alisababisha maisha yake, sijui akafanya nini, maisha yake yakaingiliwa na nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unapata kwamba yani yeye alikuwa anaangalia mambo na rais, lakini kwa mara mingi sana hakuwa anazingatia mambo yalikuwa ambayo alikuwa anaongelea pale. Na tukirudi kwa wote hapo, unapata kwamba ulipokuwa unaulizwa maswali pale kwenye ule mdahalo, unapata kwamba hao watu kivyangu naweza sema kwamba ni watu wa binafsi, kwa sababu ukiuliza mtu hapo, utauliza mtu kwamba bei ya mkate ni pesa ngapi kwa taifa ambalo unaishi, mtu anakwambia kwamba mimi huwa siendi kwenye supermarket, mimi sijui.
Ndio. Ndio.
Mwingine akwambia. Sisi unaona kwamba unapata kwamba tuko katika taifa ambalo tunaongozwa katika, yani siseme, sijui niseme giza ama tunaongozwa na viongozi wa aina gani?
Swala ibuka kwamba viongozi hao hawajui maisha ya wananchi.
Naam. Kwa kimombo pale naweza kusema kwamba they are self-centered. Yani ni watu ambao wanajijali wao wenyewe, lakini maisha ya mwananchi wa kawaida hawayajali.
Ndio.
Sio kama ule mdahalo ambao uliotangulia wa kwanza wa magavana pale, ambapo tulikuwa na Polycarp Igathe pale na Sakaja pale.
Na Sakaja. Oh.
Unapata kwamba huo ni mdahalo ambao ulikuwa wanazingatia maisha ya wananchi, walikuwa wanaongelea vitu ambavyo ungefuatilia ule mdahalo, ni mdahalo ambao unaweza kusema kwa midahalo ambazo zimepita, midahalo kama tatu ama nne ambazo nimeangalia, mdahalo wa magavana ambao ulifanyika hapa, wale wawaniaji wa magavana ambao bado hawajakuwa magavana, bado wanatafuta ule ugavana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiangalia ule mdahalo wao ulikuwa na mandhari mazuri sana kuutazama.
Ndio. Usema kwamba utakuwa na mdahalo nambari 1 kwa sababu ulikuzia maisha ya mwananchi wa kawaida.
Naam. Tulikuwa tunazungumzia maisha ya mwananchi wa kawaida.
Shukrani kabisa. Baada ya wiki moja kukakuwa na mdahalo sasa kinyang'anyiro kamili cha urais ambapo kulikuwa na kidumbwedumbwe hapa na pale. Wajackoyah anasema anakuja, anakuja tena anaondoka. Naye bwana Raila Odinga akasema hizi kama akakuwa na madai, najua hatujazipitisha kwamba anasema ati naibu wa rais ni mfisadi, lakini ukaanza saa 1 David Mwaure akaingia pale.
Nasema kwamba unajua katika taifa la Kenya, yani sijui ni kuchanganyikiwa ama nini, lakini kivyangu nilipokuwa na mtazamo, Wajackoyah ndio walikuwa pia na mambo yake, lakini kama watu wote ni marais wanaania urais pale.
Ndio. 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 Ndio.
Kama kuna marais wanne, tunaye Wajackoyah, tunaye David, alafu Uhuru, samahani, William Ruto, alafu tunaye baba ambaye wanaita Raila Amolo Odinga.
Ndio.
Unapata kwamba hao watu wanatakana waweke kwenye podium moja, watu kila mtu atoe maoni yake, kila mtu akisikika.
Kwenye kikango kimoja.
Kwenye kikango kimoja wote wamesimama pale, kila mtu anatoa upande wake, huyu anatoa upande wake, wananchi wawasikie wote wakiwa pamoja, ndipo sasa tujue kwamba tunaelekea wapi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo iwapo mtu mmoja atakuja amesimama pale kwenye kikango yeye peke yake, unapata kwamba ile mandhari haipo.
Ndio.
Hata kama atakuwa anawasilisha zile objectives zake ama atakuwa anawasilisha yale maono yake, unapata kwamba haya maono ni yake, ni kama anajitolea, kwa sababu hatujui ya maono ya yule mwingine yako namna gani.
Ndio.
Lakini kama iwapo wangekuja wakawekwa kwenye kikango kimoja pale, wasimamishwe hapo wote, kama ni Wajackoyah, kama ni David, kama ni Raila, anatoa mawazo yake, anasema kwamba mimi nataka hivi na hivi, ingekuwa ni jambo la muhimu sana, jambo la kufuatilia pale.
Tukirudi kwa pale sasa, pale kinyang'anyiro kamili kulikuwa na Raila Odinga, alifaa amenyane moja kwa moja na William Ruto Samoei. Wanasemanga historia hujirudia yenyewe. Ukiangalia mwaka 2017 Raila hakuweza kuhudhuria mdahalo, nani samahani, Uhuru Kenyatta hakuweza kuhudhuria mdahalo huo. Ukikumbuka wakati ule Raila na Uhuru hawakuwa wanapatana kabisa, kila sasa hivi wanapatana. Je, unaona kwamba Raila kutohudhuria mdahalo huu mwaka 2022 alikwepa kubeba mzigo wa serikali ya Uhuru Kenyatta kwa sababu William Ruto anadai kwamba yeye hayuko kwenye serikali?
Unajua siasa ina mambo mengi.
Ndio.
Na siasa sio kitu ya kujiingiza tu ndani na kusema kwamba mimi ni mwanasiasa.
Ndio.
Unapata kwamba pia Raila anapokosa katika mkutano, unapata kwamba alikuwa na sababu zake.
Ndio. Ndio.
Maanake anasema kwamba hawezi kuja kwenye mdahalo ambao anakuja kwamba anajua kwamba wanakuja kubishania vitu ambavyo havipo.
Ndivyo.
Naye Ruto anasema kwamba Raila amekwepa kuja kujibu mashtaka kwamba yeye ndiye anasababisha kwamba uchumi wa taifa unarudi chini, yeye ndiye amekuja akampoteza mpaka rais pale.
Ndivyo. Ndio.
Kwa hivyo naye Raila akasema kwamba mimi najua kwamba nikienda kwa huo mdahalo labda kitu ambacho tunaenda pale ni kwenda kuzozana. So Raila akasema kwamba mimi sitahudhuria huo mdahalo.
Ndio.
Kwa hivyo siwezi egemea upande mmoja niseme kwamba labda ni Ruto alikuwa sahihi ama Raila angekuwa sahihi, lakini jambo zuri iwapo wote wangekuja wasimame pale kwenye kikango kama tulivyosema, ndipo tungejua kwamba
Ndivyo. Kweli maswali angeweza kujibiwa siku hiyo, lakini kwamba wote ni kwamba walitukosea, sababu huyu alijieleza, Raila akakaa nyumbani.
yeah, masa
Tukirudi sasa, unajua siku kadhaa tuende kwenye uchaguzi unaokuja, wanasiasa wameanza kurudi na sio, unajua kwamba wanasema noti zimepotea shilingi 200. Unaona pesa zimeenda wapi?
Mambo ya Wakenya kama pesa zimepotea kivyangu ni swala kama nimezoea kwa sababu
Na kwamba unaweza ona kwamba wanasiasa wamechukua pesa hizi, unajua wanaweka kwa safe nyumbani ili waweze kuwaonga wananchi.
sina ushahidi. Unajua jambo zuri ni ile utatoa ushahidi, lakini kama wanasiasa pia wamechukua hawezi ukajua. Lakini ni jambo zuri iwapo kama kuna pesa zimeanza kupotea potea, tuangalie kiini cha pesa kupotea ni nini, kwa sababu kila msimu wa siasa unapata kwamba wananchi wanakuja wanalalamika, wanasema kwamba kuna bei ya vyakula, pesa zimeanza kupotea, hii pesa haionekani.
Ndivyo.
Kwa hivyo kama ni wanasiasa, siwezi nikajua, sina ule ushahidi wa kusema kwamba wanasiasa ndio
Hatuna ithibati.
yeah, hatuna thibitisho pale.
Sasa unaelewa kwamba uchaguzi huu utakuwa wananchi wanapokea hongo. Je, swala hili unaweza ambiaje wananchi? Kwa sababu unajua unapopewa hongo ni kama ni mkataba.
Kitu ambacho naweza ambia mwananchi wa kawaida, iwapo kiongozi atakuja leo akupe shilingi 200 ama akupe hata shilingi 10,000, anakwambia kwamba nenda kanipigie kura.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jiulize kwenye mawazo yako, hizo shilingi 10,000 ama hizo shilingi 200 utakula kwa miaka mingapi?
Ndivyo. Ndio.
Huyu ni mtu amekuja pale anatafuta umaarufu, anatafuta venye atajiendeleza, lakini iwapo hizi shilingi 200 zitaisha, yeye amesha kuonga na anaenda huko mbele anafanya, analeta uongozi ambao sio bora.
Ndivyo. Ndivyo.
Je, hizo shilingi 200 zitakuwa zimekusaidia?
Nakumbuka.
Afadhali umake, yani tunasema kwamba fanya mambo ambayo yatakuwa yanadumu kuliko uchukue shilingi 200 leo alafu keshoye hizi shilingi 200 zitakuja kukuponza wewe mwenyewe, ama 10,000 ambazo baadaye zitakusaidia, hazitakufaidi.
Ndio. Wasema majuto mjukuu.
Haya majuto mchukuu. Kwa hivyo anasema kwamba iwapo utapewa ongo, Mimi sikatazi kuchukua hongo.
Chukua, pesa ni zako.
Chukua, lakini jua kwamba hizi pesa zitakusaidia namna gani. Manake hongo siku zote, hongo huishia tu hapa mchangani. Hongo hakuna mahali inakupeleka.
Sana nataka uwasihi Wakenya kwamba wapige kura kwa amani. Ndivyo Agosti 9 pale watapokwenda uchaguzi, wakumbuke kwamba Kenya ni nchi yetu, si ndio?
Naam.
Unajua wanaishi pamoja, wanaombeana chumvi, maji, lakini isifike siku ya uchaguzi unamkata mwenzako, na kisha akigonjeka utakosa mtu wa kumuomba. Ndivyo kabisa. Sasa nakuambia kwamba mpige kura kwa amani, muishi kwa upendo. Ujumbe wako wa mwisho unakusema kusema mitandao yako ya kijamii.
Labda kabla hilo niambie tu mwananchi ambaye anatazama pale nje.
Ndio.
Angalia yule jirani wako, vile mnaishi kwa amani, mnaishi kwa upendo, hamjatengana, hamjakosana, mmekaa pale kwa miaka mingi. Katika taifa letu la Kenya vita vimekuwepo, watu wameuana, watu wamekuja wakakata wengine, lakini halijabadilisha jambo lolote. Fikiria iwapo kungekuwa na amani na maisha, iwapo takuwa na amani, mambo yatakuwa mazuri sana.
Ndivyo.
Kwa hivyo unapoenda kupiga kura, piga kura yako kwa amani, mpende jirani yako, unamhitaji leo, unamhitaji kesho. Mimi nakuhitaji, unanihitaji. Kwa hivyo tuende kupiga kura tukiwa na amani, tukiwa na upendo, tuchague kiongozi wetu. Iwapo itatokea kwamba kiongozi ambaye tumemchagua hajashinda, wacha tukubali matokeo kwamba yule kiongozi amechaguliwa, yeye ndiye atatuongoza. Kwa hivyo tupige kura kwa amani, tuonane tarehe 9 tutapokuwa tunapiga kura yetu, inshallah.
Kabisa. Wakuambia kwamba ufike Catalyst Media kuna video ama sinema moja, Love Betrayal Part 2.
Naam. Mimi pia nafanya mambo na film hapo, mambo na kukuandalia yani video zile moto moto. Kwa hivyo unaweza kutafuta kwenye mitandao ya Facebook, nitafuta pale kama Catalyst Catalyst. Ukiingia YouTube ambapo nakuandalia sinema hatari hatari moto moto, unaangalia kwenye screen yako unafurahia. Angalia pale YouTube Catalyst Media Kenya. Hapo ndio utapata kwamba nakuwekea sinema. Ukiingia pale Twitter, tafuta Catalyst 254. Ukiingia Instagram, tafuta Catalyst 254. Hapo tutakuwa tunazungumza zaidi na tutakuwa tunawasiliana zaidi. Shukran kwa mtazamaji wangu.
Waambie pia huwa tunaangalia maisha ya wananchi vile wanafanya, kunaweza fika mitaani kwao. Kama kuna jambo basi wakuandikia ujumbe kwenye huko.
Na tunasema kwamba sisi tunakuletea kila kitu. Iwapo kuna maisha wananchi ambayo pia tunazungumzia, tunaangalia. Kama sasa hivi tukitoka hapa tukimaliza huu mjadala, tunaingia katika maisha ya wananchi, tuzungumzie maisha ya wananchi, tutatembea katika mitaani. Ukiingia kwenye hizo social media zetu, utaipata pale mahala pa kuandika ujumbe, tuambie kwamba tembea katika mtaa fulani, kuja pale, kuna jambo fulani limetendeka, na sisi tutafika pale bila kupoteza muda. Maanake tutafika pale, kazi yetu ni kujali wananchi, kazi yetu ni kuwafanyia kazi, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba malilio yenu yamefikia serikali kuu. Kwa hiyo tunasema kwamba iwapo kuna malalamishi kwenye mtaa wako, nasi tuko tayari kuyawasilisha kwenye Ikulu ama kwenye serikali kuu. Shukrani sana.
Naona muda umeyoyoma. Jina langu ni Vempas Mgala. Kumbuka siku zote undugu ni kufaana. Fika pale Longa Media Kenya, usubscribe na kulike. Shukrani kabisa. Mwelekezi wa makanda kuwa ni Icon Creation Films. Bye bye.